Jamii za wafugaji hapa Kenya aghalabu bado zinaendekeza mila potofu ya ukeketaji. Utamaduni huo umekita mizizi ijapokuwa juhudi za kuupiga vita zinaendelea. Takwimu rasmi za Kenya zinaashiria matumaini kwamba ukeketaji umepungua kwa nusu katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Hata hivyo, tathmini ya serikali ya idadi ya watu na afya ya mwaka 2022 KDHS ilibaini kuwa ukeketaji ni tatizo hasa katika jamii ambazo wanawake hawajapata elimu rasmi shuleni. Eli Modesta ni mkazi wa Koija na anakiri kuwa kina mama wa jamii yake wanahitaji msukumo wa elimu ili kutupilia mbali mila zilizopitwa na wakati.
Kwa sababu ya mila na desturi ya ndoa za mapema na ukeketaji, saa hii tumeanza kuona umuhimu sana. Saa hii tunaweza hata kwenda kwa mashule kuongea na wasichana wetu wasome, watimize ndoto zao ya kuweza kuwa watu muhimu kwa jamii. Ukeketaji ni kitu ya desturi, lakini saa hii vile tumefika hii 2024, naweza kusema kwamba ni kitu inaendelea kupungua, ni kitu ambaye inaendelea kuisha, kwa sababu hata wasichana wetu wameanza kuwa na sauti kusema hatuwezi kukeketwa. Naye sisi ndio wamama ambaye tulikuwa tunakeketa wasichana, tumesema hiyo mila na desturi ambaye haisifai kwa wamama na wasichana, tumesema lazima tupiganie mpaka iishe.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, mwanamke mmoja kati ya wanne amekeketwa katika eneo la Afrika lililo kusini mwa jangwa la Sahara. Hata hivyo, idadi na viwango vinatofautiana kutokea nchi hadi nchi. Kigen Korir ni mshauri wa masuala ya afya ya uzazi katika shirika la UNFPA na anasisitiza kuwa silaha kubwa ni elimu katika jamii kuhusu madhara ya ukeketaji.
Ni swala ambalo limekuwa likikithiri sana katika sehemu mbalimbali nchini Kenya na vile vile katika nchi mbalimbali za Sub-Saharan Africa. Na ni swala ambalo tunazungumzia tukisema kwamba imefika wakati ambapo hili swala aliangaziwe kwa kiundani, kwa sababu tulikuwa na ile target, kwa mfano ikifika mwaka wa 2030, 2030, ya kwamba hizi cases ama zile haya maswala ambayo yanazidi kuibuka katika sehemu mbalimbali ya jamii hazifai kukuwapo tena.
Mpango wa kuhakikisha usawa wa kijinsia kupitia tamko la Beijing BFPA unatimiza miaka 30 mwakani tangu kuanza kufanya kazi. Dhamira ni kushinikiza usawa wa kijinsia na haki za wanawake na wasichana kwa jumla. Elimu ni silaha muhimu katika vita dhidi ya ukeketaji, anasimulia Josephine Ndirias, mwasisi wa shirika la kupambana na ukeketaji huko Ilngwesi katika kaunti ya Laikipia.
Namba ya watoto wenye wanaingia shule, watoto wasichana ni wengi sana. Actually, kama sio hii teenage pregnancy, tungekuwa mbali sana. Wazazi like 90% wamechukua wasichana wao na kuwapeleka shule. Hiyo ni badiliko kubwa sana. Badiliko la pili ni mila potofu kama ukeketaji. Kitambo ilikuwa sherehe kubwa, but kwa sasa huwezi ukajua imefanyika kwa sababu hakuna hizo sherehe, hakuna zile mavazi watoto walikuwa wanavaa wanapokeketwa, so kuna mabadiliko sana. Yeah. Na pia wanawake walikuwa hawasikiki, sauti yao sasa inasikika. So kuna mabadiliko mengi sana.
Shirika la UNFPA la Umoja wa Mataifa limekuwa mstari wa mbele kufanya kazi na serikali na wadau wengine kutokomeza ukeketaji. Takwimu rasmi zinaashiria kuwa asilimia 21 ya wanawake wa Kenya walio na umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa aina fulani ya ukeketaji. Korir Kigen, afisa wa shirika la UNFPA, anaelezea hatua zilizopigwa hadi sasa.
Shirika kama UNFPA imekuwa ikishikana na serikali ama Wizara ya Afya kufanya na mashirika kama AMREF, M-Pesa Foundation, Fistula Foundation, AMREF Flying Doctors kuweza kuhakikisha kwamba mbali na zile kuhakikisha kwamba muundo msingi wa afya ama zile health systems kwamba zinafanya kazi vizuri, kuna madaktari wa kutosha ambao wamekuwa trained kuweza kushughulikia masuala haya. Wale wakunga ama midwives pia vile vile wako wamekuwa trained Kushikilia masuala kama haya.
Takwimu za UNFPA zinakisia kuwa wasichana milioni 68 wako katika hatari ya kukeketwa kwenye kipindi cha kati ya mwaka 2015 hadi 2030. Utamaduni huu wa kikatili una madhara ya afya ya uzazi na kisaikolojia na hufanyika kwenye mazingira magumu. Siku 16 za uhamasishaji wa kupinga ukatili wa kijinsia ni fursa ya kuzipa nguvu mpya ahadi za Umoja wa Mataifa za kutokomeza jinamizi hili na kadhalika kuimarisha mapambano. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.